Za uchawi, ushirikina mwingi, ushirikina umekuwa mwingi.
Watu wanaloga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Sisi tumekuja kutekeleza amri tu, mechi ichezwe.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tunaweza kuigomea mechi. Nauliza swali, yes
Ligi ilishaisha,
Mnajuta kuileta timu eh?
no, no.
ndio ligi ilishaisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma?
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Hii mechi ya ngapi watu wanagoma?
Hakutakiwa kucheza hii mechi
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe.
hata mmoja, hata mmoja, hata huyu, hata mmoja.
Kama mjui, hakuna mwana Simba wote anayotaka hii mechi leo ichezwe.
Tarehe 15 mechi, kwa nini haijaitwa?
Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
Watu waambie. Mechi ya kiongozi Mangungu
Kiongozi Mangungu, kiongozi no.
ndio mechi yake.
Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kujiandaa, ujiandae. Dabi tukao ujiandae.
Ni kiwango cha refa mmekionaje?
Maandalizi hayajafanyika,
Kiwango cha refari?
Refa mbovu, refa kaitwa na Yanga.
kwani refa ameitwa, refa ameitwa,
Refa kaitwa na Yanga, kaitwa na Yanga.
Mandala, ulisema refari wewe ndio ulipiga kelele kubwa, refari aje.
Amemeta kwao sasa, sio kwetu. Refa amemeta kwao, uone matukio.
Unasema umeomba ombi lako limesikika.
refa.
Hii game narudia, hatuchezi na nyie tena. Hii game inachezwa nje na ndani ya uwanja. Mashabiki wa Simba tukujiandaa na hii game. Kiufupi, Simba hatujafanya maandalizi na game, huo ni ukweli. Na leo tumefungwa kutokana na kutokufanya nini? Maandalizi. Simba na Yanga hata wanajiandaa wiki mbili nyuma. Kama hujui, Yanga walikubali kucheza mapema, ila waligoma kucheza tarehe 15 kwa sababu hawajajiandaa.
Sio kweli.
Kwa nini sisi tukubali kizembe?
Sio kweli.
Mandala,
Uongozi Nini unadhani uongozi anatuchanganya.
Simba walikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, sio wamemaliza juzi tu hapa.
unasikia leo unasikia?
Uongozi bado tuambie waende.
Unanielewa ndugu yangu, ila kuna watu, unanielewa ndugu yangu, ila kuna watu wao wana maslahi binafsi.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.